A new day for my people.
Na mimi naitwa Amina Ismail. Huyu ni dadangu anaitwa Siama Ismail. Tumezaliwa wanne. Tunaishi na both parents but saizi hawako. Wameenda kuhustle. Na Siama ako 14 years old. But hii ugonjwa ni kitu tu ilimpata ghafla kuzaliwa hivyo. Alikuwa pre-unit kama anaenda class 1 ndio tukapigiwa simu ameanguka, tuende shule tumchukue. Kwenda kumchukua wakapata ame lose memory. Sa kutoka hapo hakuwa anaamka, hakuwa anaongea, alikuwa tu analala. Tukampeleka Kenyatta wapi, wanasema hakuna ugonjwa. Ikamuaffect akakuwa paralyzed kabisa mpaka saizi haezi tembea, haezi ongea, hakuna kitu anaweza jifanyia mwenyewe mpaka tu kuwe na mtu hapo mwenye anamsaidia. Na imekuwa challenge kubwa sana kwetu juu ukitembea hapo nje utasikia mtu anasema wako na jini nini, such things zinatu affect sana. Na pia saa zingine hata hakuna mtoto anacheza na yeye, anakuwa tu isolated hivyo peke yake juu mtoto akisonga karibu na utasikia usiende hapo utakuwa kama Siama nini. Saa ni ile tu anakuanga isolated hivi, kama si family hatuko anabaki tu hivyo peke yake, but si rahisi akae peke yake, lazima kuwe na mtu anamwangalia. Example, ukimweka hapo nje acheze, atacheza peke yake, hakuna mtoto anamsongea juu mtoto akimwendea utasikia usiende hapo, Siama atakupaka mate, utakuwa kama yeye. Saa inamuaffect, anabaki amejihurumia. Most of the time yeye hukaa tu amejihurumia juu hana marafiki, anaona watoto wanacheza wakikimbia, pia yeye anatamani enda acheze nao, lakini hakuna mtu anaweza msongea kucheza na yeye. Saa inamuaffect sana. Kama kujisaidia, saa zingine kama hakuna pampers, itabidi ajisaidie tu hivyo kwa nguo. Saa inabidi unaosha hiyo, kufua, kukaa karibu na hiyo, kumchunga kabisa juu pia ni lazima akuwe msafi, huwezi mwacha mchafu. Pia yeye atafeel mbaya. Saa zingine rent inakuwa shida juu kama mamangu anauza mboga. Kitambo araise hiyo pesa ya rent, na pia Siama mwenyewe inafaa kule ile special diet. Sasa hiyo kuraise pesa ya rent, special diet pia ni shida, na kuna dawa zenye aliandikiwa ziko expensive sana, of which huwa hazitumii juu hatuwezi afford. But angekuwa anatumia hizo dawa at least angekuwa better. Hapo nyuma kuna wenye walikuwa wanamsaidia kupata hizo dawa. At least alikuwa anaweza tembea, anaweza ongea vitu mbili tatu hivi, but saizi hakuna kabisa, ndio maana amerudi chini hivi kabisa. Angekuwa hata anaweza tembea. Na pia hatujaipata mtu anampea wheelchair. Juu ni mtu haezi tembea hata kusimama haezi. Sana need wheelchair yenye hata at least anaweza tembea nayo huko nje mwenyewe, aone venye nje kunakaa, but sasa hana. 2018 hapo 2015 alikuwa ameandikiwa therapist wenye walikuwa hapo Karanja, walikuwa wanamsaidia per week, anaenda kama mara mbili hivi, anafanyiwa mazoezi hiyo, kunyoroshwa mwili, kutembea. Hapo alikuwa at least, but walifunga hiyo place. Sasa hizi yako tu, hakuna mtu hata anamfanyia therapist, ako tu. Imetu affect sana juu tuko isolated. Si rahisi upate tu mtu mtakaa na yeye vizuri nini juu watu wengi mostly husema yeye ni jini. Watu wengine wanasema ho, ukikaa hapo utakuwa kama yeye nini. Sasa imetu affect sana, na pia hiyo venye watu wanasema hivyo, kama venye madhe anafanya biz huko, si rahisi watu wanunue. Juu unasikia mtu anasema oh, huyo hapana, kuna mtoto anakaa hivi. Sasa pia biashara imerudi chini. Sisi saa kutoka si rahisi, inabidi tu tunakaa hapa. Kama mama ameenda huko, mi nabaki hapa kukaa na yeye. Mama akibaki hapa, mi naenda. Si rahisi tumwache peke yake, juu itabidi saa tumfungie hapa ndani. Kwa mtu yote mwenye anasikia, mi kitu ya kwanza ningependa wheelchair ndio kitu ya maana sana, then hizo madawa. Alafu sasa ni mtu alikuwa anaenda shule, alikuwa bright. Kama tungepata support any aeze kurudi shule ingekuwa afadhali. Alafu pia balance diet yake, kama tunaweza pata mtu anaweza msaidia nayo, ama hata tusaidiwe hivi tufungue kama biashara yenye inaweza tusupport kama familia, pia si mbaya.
Mtu akijitokeza kutusaidia tutashukuru sana juu atakuwa ametusaidia, at least tutaona kuna mtu anajali. Juu si rahisi upate mtu anakusaidia, ni watu wengi wamekuja wanamwandika jina lakini hatujaiona kitu wanatusaidia. Mtu akishaandika jina anaenda hivyo, hautamuona tena. So tukipata any help tutashukuru sana.
New day gonna bring much trouble. Some of us pray there'll be no tomorrow. Let's end this suffering.